أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه يا حبيب الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. إلهي أنا في الدنيا وديعة وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك يا من يهار الفهم في قدرتك، وتطلب النفس هما طاعتك وتخشى عن الناس سنة طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. اللهم إنا نعوذ بك من أن أكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي قوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. نحن اليوم في زيارة العبد العاصي الذي عصى الله بكثرة ماله الذي أنعم الله عليه. Katika juma letu la leo tutakwenda tutamtembelea bwana mmoja aliyekuwa ni asi lillah, aliyefanya maasi ya makubwa ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata kuona nahnu nakfuru ala ni'mati llahi alladhi an'ama alaina, kumbe sisi tunakufuru juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu baadhi yao ametupa. Huyu bwana tutakwenda kumwangalia leo. An'ama Allahu shay'an min almal, amemneemesha Mwenyezi Mungu juu ya kitu katika mali, na akatofautiana na wenzake wote kwa sababu ya mali yake ile ambayo Allah amempa neema. Wala yashkuru Allaha bihi, kwa mali yake aliyopewa na Allah hakupata wakati akamshukuru Allah, wala hakutoa sadaka, wala yatasaddaqu bihi, wala hakuwa na wakati wa kutoa sadaka, wala yujza ahadan bimalihi, wala hakutoa malipo kwa yeyote juu ya mali yake. Siku zote mmoja katika wenye kusema anasema, utakapojiona katika naama, idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Ukiwepo katika naama ambayo Allah atakupa ile ichunge, far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-na'am, kwa sababu ya maasi yanazima zile neema, maasi yanazima zile neema, tuzilu an-na'am. Wadawim ilaiha, na daima kwake neema hiyo uliyopewa na Allah, bishukrin ilah, kwa kumshukuria Allah. Fa innal ilahi sari'u niqam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaipoteza neema yako hiyo ikawa ni nakama. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi ni'mati allati an'ama alaina kulla yawmin, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo ametupa kila siku. Ni'mat albasar, neema ya kuona, ni'mat as-sam'i, neema ya kusikia, ni'mat at-takallum, neema ya kuzungumza, ni'mat at-takas, yani katika neema nyingi kasira ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Sio tu neema, ni neema zile ulizopewa za majumba mengi, Wake wazuri, watoto wengi, mali nyingi, mashamba, mabustani. Abadan, abadan. Hizi ni jumla miongoni mwa neema ambazo Allah amekupa, lakini kuna baadhi ya neema ambazo mwanadamu umepewa lakini unashindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum, na mkinishukuru basi mimi nitawazidishieni katika shukrani hizo. Inasema siku moja, samia rajulun, kuna mtu amesikia anna al-abda yashkuru Allah, mtu kapita njia akasikia kuna mtu anamshukuru Allah. Fakana fi qalbihi istijaban, yule bwana katika moyo wake kukawa kuna ajabu, akataka kumuona huyu mtu ambaye yashkuru Allah, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akapinda krosi akamuona mtu kafifu albasar, akamuona mtu hana mikono, akamuona mtu hana miguu. Akamuuliza yule bwana aliyestaajabu na huyu mwenye kushukuru, ya abdallah, walima tashkuru llaha binamati allati an'amaka, na neema gani unayomshukuria Mwenyezi Mungu aliyekupa? Huna macho, huna mikono, huna miguu, kitu gani ambacho kunakufanya wewe mpaka umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ulizopewa? Kitu gani? Neema ipi? Mbona sizioni? Faqala al-abd, yule bwana aliyekuwepo pale akasema, ashkuru Allah alladhi a'tani lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albalai sabira. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa ulimi ninamtaja yeye, lisanan dhakira, ulimi wa kuwa namtaja yeye, wa qalban shakira, na moyo wangu ukiwa na hali ya kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na kiwiliwili changu juu ya haya mabalaa niliyopewa na Allah nikawa ninashukuru. Hadha na'mati allati an'ama Allahu alayya, hizi ndizo neema ambazo Allah amenipa. Wa kaifa anta, vipi wewe uliopewa neema ya kila kitu, hal tashkuru Allah, unamshukuru Allah? Yule bwana aliondoka pale akiwa amepigwa butwa sana, hakuwapata wakati wa kukaa akamshukuru Allah kwa vingi katika alivyoneemeshwa na Allah. Kila unapojiona una mapungufu, basi mwenzio ana mapungufu zaidi ya mapungufu yako. Kila ukijiona wewe unakosea, basi kuna wenzako wanakosea zaidi ya kwako. Kwa hiyo hali zetu binadamu sisi hazipo sawia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hayo katika Qur'ani, khuliqa al-insana min ajal, mwanadamu tumeumba akiwa na papatiko, ana babaiko. Kwa sababu ya mapapatiko yake na mababaiko yake hakuweza kukamilika mwanadamu akawa ni sawia. Kwa hiyo sote sisi tuna mapungufu Allah aliyetupa, na kwa hiyo tushukuru kwa yale mapungufu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Malaku dunia arbaun, watu walioimiliki dunia ni wanne, ambao wao ma yakunu wa ma sayakunu, hawakuwahi kutokezea na wala hawatotokea watu hao. Malaku dunia arbaatun, walioimiliki dunia ni wanne. Watu hao wanne hawakutokea na wala hawatotokea, ulimwengu utaisha. Man hum, ni akina nani hao? Kafiraini wa muslimaini, wawili ni makafiri na wawili ni Waislamu. Amma alkafirain, wa makafiri wawili, Namrudi wa Qarun. Mmoja ni Namrud, mwingine ni Qarun. Wa amma almuslimaini fa Sulaiman wa Dhulqarnain. Ama Waislamu wawili ni Sulaimani Nabiyullah pamoja na Dhulqarnain, arrajulu alladhi tawafa fil ardi mashariqa al-ardi wa magharibaha Kijana ambaye alizunguka dunia, mashariki ya ardhi na magharibi yake ardhi. Atainahu min kulli shay'in sababa. Ukifuatilia katika kasasi zetu utakipata kisa hichi tumekizungumza katika jumla ya mazungumzo yetu huko nyuma. Ama Suleimani ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimpa ilmu akamjuza mantiqa tairi, ni mwenye kuzungumza na ndege. Wawaritha Sulaimana Daud, na Sulaimani akapata kumrithi baba yake. Hawa ni katika Waislamu. Wa amma Namrud kafirun fajirun usa, ni mtu ambaye ni kafiri fajiri mkubwa, asi aliyemuasi Mwenyezi Mungu. Kana yaabudu shaitani lainin, alikuwa akimwabudia shaitan. Wannasu yasjudu lihadha alabd, na watu walikuwa wakimsujudia huyu bwana anayeitwa Namrud. Kana yamliku dunya, katika dunia alikuwa hakuna anachokikosa, mpaka ikafikia adi akamwambia Nabiyullahi Ibrahim, ana uhyi wa umit, mimi ninahuisha na ninafisha. Faqala Ibrahima anna Allaha yati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib. Ibrahimu akamkamata kwa challenge kwamba Mwenyezi Mungu analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, wewe unafisha na kuhuisha, basi Allah analitoa jua mashariki kulipeleka maghrib. Faati biha min almaghrib, basi wewe litoe kutoka magharibi kulipeleka mashriq. Fabuhita alladhi kafar, akapigwa na staajabu kubwa, butwa kubwa, huyu mkafiri mkubwa kweli kweli, la'natullahi alayhi. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu kama hao waliokufuru. Allahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Huyo alikuwa akiitwa Namrud. Lakini leo tutamtizama mtu ambaye kana musliman, alikuwa muislamu mwanzo. Wa kana ibnu ammi Musa, halafu alikuwa ni ndugu yake Nabiyullahi Musa, yani ni mtoto wa ammi yake. Nabiyullahi Musa alikuwa na ammi yake. Ammi huyu alipata mtoto, huyo mtoto ndo akaitwa jina la Qarun. Kwa hiyo kana Qaruna ibnu ammi Musa, alikuwa ni ndugu yake Nabiyullahi Musa, ni mtoto wa ammi yake. Wa kana Qaruna musharakatan bainahu wa baina Musa qariba, ilikuwa mashirikiano yake baina yake na baina ya Nabiyullahi Musa ni ya karibu kweli kweli. Wa kana la yubiduhu, alikuwa hakai mbali na Nabiyullahi Musa. Qarun alikuwa taqiyan war'iyan wa zulfaa ila Allah, alikuwa ni mcha Mungu, alipa mgongo dunia, alafu alikuwa ni mtu mkaribu mkaribu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Qarun, mcha Mungu, alikuwa ni Muislamu, alikuwa kila kitu katika anachokiomba alikuwa ni mustajaba dua, dua zake zinajibiwa. Kana Qarun, alikuwa ni Qarun. Halafu kubwa zaidi, kana yahfadhu au kana yahfadhu, alikuwa yeye amekihifadhi at-Taurati kulla, kitabu cha Taurati alichoshushiwa Nabiyullahi Musa chote Qarun katika kichwa chake alikuwa kakihifadhi. Allahu akbar! Hizi ni neema alizopewa na Allah. Muislam mkaribu wa Nabiyullahi Musa, alafu alikuwa kitabu cha Taurati chote kakihifadhi. Wala yahkumu min ghairi kitab Allah, wala alikuwa hatoi hukumu yoyote nje ya kitabu cha hichi cha Taurati. Lakini siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumpa mtihani mkubwa sana huyu bwana anayeitwa Qarun, kwa sababu katika dunia yetu ni mitihani kila kitu. Kila kitu katika dunia ni mitihani. Kuwa na uzuri ni mtihani na kukosa uzuri ni mtihani. Kuwa maarufu duniani ni mtihani na kutokuwa maarufu duniani ni mtihani. Yani kila shay'in fi dunya albalaun, Kila kitu duniani ni balaa. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wama ja'ala Allahu libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muhammad, hatukujalia kiumbe yoyote baada yako wewe kwamba kaishi milele. Hakuna hata kiumbe huyo. Kullu nafsin dhaikatul mauti, nafsi zote zitaonja umauti. Wanabalukum, alafu tutakupeni mitihani, bishari, kwa machungu ya shari munayoyachukia, wal khairi, na mazuri munayoyapenda. Fitna yote itakuwa ni mtihani tu. Wa ilaina turjaun, mwisho wa siku kwetu mtarejea. Kwa hiyo zuri likupatalo ni mtihani na baya likupatalo pia ni mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu qasama al-imtihanu baina an-nas li'annahu yuridu Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokitaka an yara ala qulub al-insan, anataka kuangalia katika nyoyo za mwanadamu kuna nini kule. Fahuwa qasama al-insan, fahuwa qasama al-imtihanu wal-balaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaigawa hii mitihani na mabalaa. Inna Allaha yuthinuka biqadri imanik, na Mwenyezi Mungu hukupa mtihani kwa kadri ya imani yako. Saa nyingine anna Allaha nazala alaika albalaa, anakuteremshia wewe mabalaa, liannaka ta'si llaha ala shay'an, umemuasi Mwenyezi Mungu juu ya kitu. Wa aidan, na kwa wakati mwingine anna Allaha yanzilu alaika albalaa, anakuteremshia wewe mabalaa, lianna Allaha yuridu an yara ma fi qalbika alimanu dhaqwata, nini katika moyo wako onjo la imani. Mwenyezi Mungu anataka kukuonja katika imani yako kuna nini, mtihani anaokupa utakuwaje? Huwa Allah, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anakupa mtihani kwa sababu anakugutua na yale maasi uliyokuwa umeyafanya hapo nyuma, au anakupa mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuionja tu nafsi yako, anataka kuiangalia tu nafsi yako. Je, nikikupa mitihani utalegalega, utapotea, utaacha? Wa ashaddu albalaa annabiyuna wassalihun, na watu wenye mabalaa makubwa sana, mitihani mikubwa sana ni katika mitume na waliokuwa wema. Wa kana Qaruna min as-salihin, na Qarun alikuwa ni katika wema. Ibtala Allahu minhu, Allah alimpa mtihani yeye bilmali, kwa mali, na alikuwa ni tajiri katika ardhi ya Palestine, Bani Israil, alikuwa ni tajiri mkubwa, hakuna kama yeye. Nyumba yake moja ilikuwa ni mathal aljanna, ni mfano kama peponi. A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mwenyezi Mungu anasema nimewaandalia waja wangu wema kitu ambacho hakupata kuona, moyo kupata kupitisha, na wala kitu hicho hakuwahi waumini wangu waja wangu wema kukisikia. Ila Karun alitengeneza tu mfano wa kitu kizuri duniani ambacho hakiwahi kukutokea. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwwa. Inna Qarun, hakika ya huyo Qarun, kana min qaumi Musa, kwanza alikuwa ni katika watu wa Nabiyullah Musa. Wa atainahu kana min qaumi Musa fabagha alaihim, naam, fabagha alaihim, akawadhulumu watu wake, yani akawapa mgongo. Sasa wale watu wa Nabiyullahi Musa akaamua kuachana nao, kuachana na kuelekea akhira, akaamua kutoka sasa katika akhira akaelekea katika dunia sasa. Na hii ndio hatari kubwa sana, hii ndio hatari. Inna dunya hulwatun hadira, Hii dunia ni kijani kibichi, na Mwenyezi Mungu anatizama katika nyoyo zenu mtafanya nini katika dunia hii. Ndio maana mmoja anasema katika wenye kusema maneno yao, hii dunia nimeiangalia katika mambo manne. Dunia siku zote anasema hii dunia sifa zake ni kama zifuatazo: idha naat ay naat, wa idha qasat au qasat, wa idha jalat au jalat. Dunia ukiona imeneemeka, basi ujue kwamba ndo mbaya wakati huo. Ukiona dunia imekunyokea, basi ndo kuna mtelezo wakati huo. Ndo dunia ilivyo. Ukiona umepewa usiringe, hakikisha unamshukuru Allah na kile ulichopewa kwa kutoa na kufanya mazuri kwa kile ulichopewa. Sasa Qarun fabagha alaihim, akawapuuza watu wake waliokuwepo na kina Musa, akaenda katika njia yake nyingine na kuwadhulumu watu wake. Fabagha alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati uli quwwa. Wa atainahu minal kunuz, na kwa hakika tulimpa yeye kunuz, hazina. Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati uli quwwa, ufunguo tu wa hazina hiyo, ufunguo tu, latanuu bil usbati uli quwwa, unabebwa na watu ambao wameshiba. Latanuu bil usbati uli quwwa, watu ambao wana uwezo, wenye nguvu zao. Ufunguo. In kana hadha huwa halu lmafatih fama balu lkunuz, hii ndo hali ya huu ufunguo unabebwa na watu wao. Vipi kuhusiana na hiyo hazina aliyopewa? Allahu akbar. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Sasa watu wa Nabiyullahi Musa na Nabiyullahi Musa akamwambia la tafrah, usijifaharishe kwa kitu ulichopewa. La tafrah Qarun, la tansa rabbak, usimsahau Mola wako, ala ni'mati allati an'amaka Allah, juu ya neema ambazo umepewa. La tafrah, usichukulie kwamba hicho kitu ni kujifaharisha nacho hapa duniani utaondoka. Musa, Qarun, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah hawapendi wenye kujifaharisha na vitu hivyo. Allah hawapendi watu wenye kujifaharisha na koo zao, wenye kujifaharisha na nasaba zao, wenye kujifaharisha na mali zao, wenye kujifaharisha na wanapotokea, wenye kujifaharisha. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wa staili kama hii. Msikilize jamaa yule aliyekuwa anaingia katika bustani lake. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Kuna bwana mmoja alikuwa akiingia katika bustani lake akijifaharisha, kulia kushoto, mabustani makubwa makubwa. Kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlimu minhu shay'a, kila kitu kimo ndani ya mabustani hayo, lakini kitu kimoja tu alikuwa akimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akidhani kwamba antabida hadhihi abada, haya hayataondoka abada. Tena kizani wama adhunnu saata qaima, na wala sidhani kama kiyama kitasimama. Ndiyo yale yale yaliyomkuta Qarun. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu saata qaima, sidhani kama kiyama kitasimama, wala sidhani kama haya mabustani niliyopewa kama yatapotea. Wakamwambia Qarun, wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, kwa kile ulichopewa na Allah tengeneza akhira yako. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, hebu tengeneza akhira yako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau position yako duniani, usisahau kwamba wewe ni ins wasatamuta fi dunia, na utakufa duniani. Qarun, Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Usisahau position yako duniani, lakini ahsin kama ahsana Allahu ilaik, hebu fanya ihsani kana kwamba alivyokufanyia wewe ihsani Mola wako. La tansa liman ahsana, la tansa liman ahsanaka ya Qarun, usimsahau yule aliyekufanyia wewe ihsan. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsani kama alivyokufanyia ihsani Allah. Qarun. Wala tabghi alfasada fil ardi, usieneze ufisadi ardhini. Usifanye mambo hayo unayoyafanya ya kudhulumu watu, ya kujifakarisha, ya kuwafanya watu wengine watamani mambo unayoyafanya wewe Qarun. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, la tabghi alfasada fil ardh inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya ufisadi. Aliambua maneno mengi sana Qarun. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, lilikuwa ni la mwanzo. Wabtagha fima ataka ad-dara al-akhirah, ilikuwa ni la pili. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lilikuwa ni la tatu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, lilikuwa ni la nne. Wala tabghi al-fasada fil ardi, lilikuwa ni la tano. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Yote Karuni kajifanya kuyasikiliza maneno yale, labda pengine atapata muidha wowote atarudi. Sikiliza alichokijibu Karuni. Hawa ni watu ambao tayari nyoyo zao zishajaa kibri kwa mali walizopewa, zishajaa dharau kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, na wala hawadhani kwamba vitu vile wamevitoa kutoka kwa Allah, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye sababu ya kupewa vitu vile. Msikilize alichokisema. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Mnakizungumza nini kwa ninyi? Nini mnakisema? Innama utituhu ala ilmin indi, mimi haya nimeyapata kwa elimu yangu. Ana dhu ilmin, mimi ni mtu mwenye elimu bwana. Haya hakunipa Allah. Innama la yu'tini Allah, hakunipa Mwenyezi Mungu hawa. Haya hajanipa Allah wala nani. Innama utituhu ala ilmin indi, mimi ni mtu ambaye nina elimu, nimeskola, nimeshinda. Hii elimu yangu tu ndio maana nikapata kila kitu hichi. Hakuna nguvu ya mwingine yeyote hapa, elimu yangu hii ndio ikanifikisha hapa. Allahu akbar. Innama utituhu ala ilmin indi, haya mimi nimeyatoa kwa elimu yangu bwana. Wa aktharuna minna, na tena cha kustajabisha wengi sana katika sisi, mtu kwa kuwa ana jambo kubwa adhim, anamdhulumu mtu mwingine kwa sababu ya kitu alichopewa, hamfanyii ihsani mtu mwingine kwa sababu ya kile kile kikubwa alichokipewa, na mwisho wa siku anamwambia huna lolote, mmetumia jitihada yangu umri mrefu kwelikweli, nimepoteza elimu yangu, pesa zangu huko kote. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni haki yangu mimi kuwa ninamiliki mijumba hii na mashamba haya yote, na wala simpi yeyote. Nilipokuwa napoteza wakati wa kupoteza wa kujifunza na kusoma, hakuwahi kutokezea mtu kunisaidia. Sasa hivi ndio kumekuwa kuna watu wanataka kunisaidia. Ndio Karuni maneno yake, innama utituhu ala ilmin indi, haya nimeyatoa katika elimu zangu bwana, hakuna kitu katika wanadamu walichonipa. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'an, awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun.
Awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun, hivi hakujua? Awalam ya'lam, hakujua anna Allaha qad ahlaka, hakika ya Mwenyezi Mungu ameshayaangamiza. Ahlaka min qablihi, kabla yake yeye kuna watu wameshaangamizwa kabla yake yeye. Min alquruni, katika qurun, vijiji mbalimbali, watu mbalimbali walioishi katika karne mbalimbali. Man huwa ashaddu minhu quwwa, ambao walikuwa wana nguvu zaidi ya kwake yeye. Wa aktharu jamaa, na walikuwa wana makusanyo mengi kweli kweli. Hakukumbuka kitu hicho? Anna Allaha qad ahlaka min qablihi, anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun, Mwenyezi Mungu tayari alishawaangamiza. Hamkumbuki? Hamkumbuki Firauni lainin? Tulimfanya nini Firaun? Alyawma nunajjika bibadanika litakuna khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an ayatihi laghafilun. Aya juu yake ilikuwa nasema hivi, alana waqad asaita qabla wa kunta minal mufsidin. Yule Firauni mwisho wa hadi anataka kuslimu, akaambiwa wakati huu sasa hivi it's too late. Hukumbuki uko nyuma, hukumbuki uko nyuma ulichokifanya. Don't you remember for your past that you did? Hukumbuki kwa yale uliyoyapitisha uko nyuma? Ulikuwa ni maasi, halafu ukifanya ufisadi, halafu leo wakati huu unataka kusleep. Alyawma nunajjika bibadanika litakuna khalfaka aya, tutakufanya wewe mwili wako tutauhifadhi, wa nyuma yako itakuwa niki, watakuwa watapata alama tofauti, ushahidi tofauti, dalili tofauti kutoka kwetu kwamba sisi tuna uwezo wa kuyafanya mambo mengi. Hasa hakumbuki hayo, awalam ya'lam, hayakumbuki na wala kuyajua hayo. Watu ambao man huwa ashaddu minhu quwwa, walikuwa wana nguvu zaidi ya kwake yeye. Hamkumbuki Namrudi tulimfanya nini? Tulimghariki Namrudi kwa nzi tu, nzi tu, Namrudi kagharikiwa. Alishughulishwa Namrudi na nzi aliyemwingia puani, akamsumbua akamsumbua, mwisho wa siku akafa kwa kupigwa rungu la kichwa. Mambo madogo kabisa yamewaua wao, licha ya ukubwa na ufalme waliokuwa nao. Allahu akbar. Tena hawa watu walikuwa ni nini? Wa aktharu jamaa, wamekusanya makusanyo mengi, wala usiulize kuhusiana na madhambi walioyafanya wakosaji. La ilaha illa Allah. Sasa Karuni anawaambia innama utituhu ala ilmin indi, haya nimeyapata kwa elimu yangu. Inasema siku moja, kana Musa qaida maa ashabihi, Musa alikuwa amekaa na watu wake, alikuwa akiwasomea yatlu alaihim alayatan min at-Taurati al-Karima, alikuwa akiwasomea aya zilizomo katika kitabu cha Taurat. Alikuwa akiwafundisha mambo mbalimbali Musa watu wake. Kwa mbali wakaanza kusikia kibeni kinakuja kinapita, wakasikia goma goma linapita. Kumbe Karuni alikuwa ameshasema huku katika nyumba yake, leo nataka kumuonesha Musa kwamba mimi ni hodari zaidi yake. Karun akaamua kumfanyia istihzai Musa. Fastahzaa Musa bimalihi, akamfanyia istihzai Musa na mali yake. Siku hiyo Musa akiwa amekaa na watu wake vizuri, akiwahadithia mengi katika Taurati na yale aliyofundishwa Musa na Allahu subhanahu wa ta'ala, kalimullah. Karun akajipamba kwa kadri alivyojipamba nyumbani kwake, akavaa mavazi kwa kadri ya mavazi aliyoyavaa Karun. Akachukua kila kile kilichokuwa cha kwake siku hiyo, ili awaoneshe watu namna gani na jinsi alivyo Karuni huyo. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, fakharaja ala qaumihi fi zinati, akatoka kwa watu wake Karun akiwa ni mwenye kujipamba, fi zinati, Yaqullu ala nafsihi, yani kajivalisha kajivisha mavazi mingi mingi, huku akipita na beni kubwa barabarani. Watu wako wanasoma soma, waliokuwa kwa Musa wanasikia mtu anapita huko, wote wakamwacha Musa, Sayyiduna Musa Kalimullah, wakamwacha Musa katika kiti chake, wakakimbia kwenda kuitizama dunia. Allahu akbar! Watu wanakimbia ya akhira, wanakwenda kuitizama dunia. Hivi karibuni tumepata hadithi ambayo ya kustaajabisha sana. Ni hadithi za kweli ambazo zinastaajabisha ulimwengu. Mtu ambaye taba min Allahi almunafiq, ametubu kwa Mwenyezi Mungu akiwa ni mnafiq, amama alkaaba, mbele ya Kaaba, halafu ati ainuhu yudamu bidaini, macho yake yanalia machozi ya uongo, ati kwa deni. Akaamua kuiacha akhira, akairudia zake dunia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisema nini kule kuambia watu kama hawa? Alikuwa anazungumza maneno kuambia watu kama hawa, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, Suratul Baqara, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wakiwaona waliokuwa wameamini wanasema nao tumeamini, na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wakisha kukaa pembeni na mashaitani wenzao, qalu inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nini na nyinyi, innama nahnu mustahzi'un, wale kule tunafanyia istihzai. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah tunusuru na watu kama hawa ambao walikuwepo katika dini wakaamua kuachana na dini kwa ajili ya dunia. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akaamua Karuni kutoka kwa watu wake siku hiyo akiwa na mapambo yote ameyavaa. Watu wa Musa wakamwacha Musa wakaenda kumtizama Karuni anayepita. Waqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Sasa wale ambao wanaitaka dunia, waqala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wale ambao wamepumbazwa na dunia, ambao wanayatamani maisha ya duniani, yuriduna alhayata dunya, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ya reti na sisi tungelipewa kama aliyopewa Qarun. Ya reti, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, na sisi wallahi tungelipewa kama alichopewa Qarun. Innahu la dhu hadhin adhim, kwa hakika yeye ni mtu mwenye bahati kubwa sana. La dhu hadhin adhim, ana bahati kubwa sana Qarun.
Musa aliposikia watu wake wanazungumza maneno haya ya kuitaka dunia na kuitamani, waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Musa akawaambia, wailakum, nini nyinyi, ole wenu, thawabu llahi khairun, thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, liman amana wa amila saliha, kwa yule aliyemwamini Allah na akafanya matendo mema. Thawabu za Allah ni bora, thawabu llahi khairun mimma utiya Qaruna wa dhu hadhihi, hakika ya thawabu za Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko aliyopewa Qaruni na katika bahati zake. Msitamani ya Qarun. Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, tamanini bora ya Mwenyezi Mungu kwa aliyemwamini Allah na kufanya matendo mema. Wala yulaqaha illa sabirun, na hawatoyadiriki hayo au kuyapata hayo ya Allah isipokuwa wale wenye subra katika mioyo yao. Qarun aliendelea na wazimu wake huu wa kujifakharisha mbele za watu kwa sababu ya mali yake na kutakabur, mpaka Mwenyezi Mungu akakasirika juu ya Qarun. Faghadhiba Allahu ala Qarun, akakasirika sana Mwenyezi Mungu, nimempa anafanya dhulma. Sikiliza Mwenyezi Mungu alichomfanya. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardi fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana minal muntasirin. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza. Fakhasafna, tukamdidimiza, bihi wa bidarihi al-ard, yeye na nyumba yake, yeye na nyumba yake. Fakhasafna bihi, yeye tukampeleka chini, wa bidarihi al-ard, na nyumba yake tukaipeleka zake chini. Fama kana lahu, na wala haikuwa kwake, min fi'atin yansurunahu, kundi lolote la watu lililokuja kumnusuru. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu. Allahu akbar. Yule bwana aliyepambaukiwa, aliyestaajabu na mabustani yake, kilimkuta nini? Wa uhita bithamarihi fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushriku bi rabbi ahada. Anaamka anakandakanda vidole vyake, uhita bithamari, kila kitu kimeangamizwa katika matunda yake. Fa asbaha yukallibu kaffaihi, ameamka anakandakanda vidole vyake, da, ina maana vimepotea vyote, vyote vimepotea. Wallahi ya laita lana, bora mimi nisingelimkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, Qaruni na nyumba lake akapelekwa zake chini, akadidimizwa. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna, pakawa hapana kundi lolote la watu lililokuja kumnusuru Qaruni aokoke mle ndani ya nyumba yake anayozama nayo. Haikuokolewa mali wala yeye mwenyewe Qarun, min dunillah, kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana minal muntasirin, na hapakuwa na wenye kumnusuru. Hakukuwa na kumnusuru yoyote katika watu, na wala hakutokea miujiza yoyote ya kuja kumnusuru Qarun. Akaenda zake chini ya ardhi, na inasema kwamba bado jengo hili na Qarun anakwenda nalo chini ya ardhi. Ulikuwa ni usiku huo Mwenyezi Mungu anayatenda hayo, na Mwenyezi Mungu kawaida yake kuyafanya mambo siri, nyakati za kiza ndiyo anawafanyia kuwagharikisha wale wenye kufanya dhulma.
Yule ajijisifu na mabustani yake mawili, usiku mabustani yake yameangamizwa. Wale vijana ambao walikuwa wanataka kuwalaghai au walikuwa wanataka kuendea kinyuma watu wa kijijini kwao, katika Suratu Nun Allah anaeleza usiku Mwenyezi Mungu akagharikisha kila kitu, na yeye Qarun nyakati za kiza Mwenyezi Mungu anagharikisha mambo yake. Kitu gani kilichotokea? Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, wale ambao walipiga kelele jana ya laitalana mithla ma utiya Qarun, wale ambao walipiga kelele usiku mchana wa jana au siku ya jana, wamepambaukiwa, wanasema nini? Wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil amsi, wakapambaukiwa wale ambao wanatamani position yake jana, waliokuwa wanatamani makazi yake jana. Yaqulun, wamefikiwa asubuhi walioyaona wakawa wanayasema. Usiku wa jana yametokea mambo makubwa kweli kweli. Waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Kweli kweli kabisa, kweli kabisa. Kaanna Allaha yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Mwenyezi Mungu min ibadihi wa yaqdir, Mwenyezi Mungu anaikadiria riziki. Yabsutu rizqa, anaipeleka riziki, anamkunjulia mtu riziki, anampa mtu riziki. Yabsutu rizqa liman yashau min ibadi, anampa yeyote katika mja wake anayemtaka, wa yaqdir, alafu anamkadiria mambo. Wamepambukiwa, wanasema maneno haya. Jana walisema vipi? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Leo wanasema vipi? Waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir. Ama kweli, ama kweli Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki yeyote katika waja wake anayemtaka na akamkadiria kwa riziki hiyo. Laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina waikaannahu la yuflihu lkafirun. Lau kwamba Mwenyezi Mungu asingelitufanyia ihsani sisi. Sasa wanazungumza maneno haya, mwenzao kashaghariki huku, wao ndio wamebakia kuzungumza waika anna Allah, au wanasema laula amanna Allah alaina, lau kwamba Mwenyezi Mungu asingelitufanyia sisi ihsan, la khasafa bina, na sisi tungelididimizwa kwenye ardhi. Waika anna Allah la yuflihu dhalimun, au waika annahu la yuflihu dhalimun, au la yuflihu lkafirun. Mwenyezi Mungu siku zote hawapi ufanisi makafiri. Ama kweli Mwenyezi Mungu hawapi ufaulu makafiri. Waika annahu la yuflihu lkafirun, ama kweli Mwenyezi Mungu hawapi ufaulu makafiri. Karun kashadidimizwa na jumba lake. Sasa jumba lile litakwenda wapi kwa chini ya ardhi? Allah akasema tilka darul akhirah, nyumba yake itakuwa ni katika nyumba za kesho akhira. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo ni nyumba ya akhira. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tumeshaijalia nyumba hiyo ni kwa watu ambao la yuriduna uluwan fi dunya, hawataki ukubwa, hawataki vyeo, hawataki kutukuzwa fi dunya, duniani, wala fasada, wala wapendi ufisadi. Wala akibatu lilmuttaqin, mwisho mwema uko kwa wacha Mungu. Man jaa bilhasanati falahu khairun minha, mwenye kuja na jema moja atapata zaidi ya jema lile. Waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu alazim. Kwa hiyo mwenye kufanya jema atapata jema zaidi ya lile, na mwenye kufanya baya hatolipwa Katika yale aliyoyafanya katika mabaya yake, ila kwa yale ambayo ameyapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie watu ambao tutakaopata mali tusitumie kwa kujifakharisha nayo. Atujalie tukipata uwezo wa mali tusimsahau yeye Allah. Atujalie tutakapoipata mali tuielekee akhira kwa mali yetu hiyo, na atujalie tuitoe mali hiyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hii ni mifano ambayo Mwenyezi Mungu ameipiga katika Qur'an kutaka kuonesha watu ambao wamepewa katika vitu walivyopewa kwamba dunia si chochote si lolote, na ukifanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu atayachukia basi yatakukuta kama yaliyowakuta wale ambao wameletewa mifano yao katika Qur'anul Karim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.